Muda wa miezi miwili kwa sababu ya mambo hayo. Baada ya hapo niweza kufunga ndoa ya jinsia moja Zanzibar, wakijua mimi ni mwanamke. Shehe alivyonifungisha alijua ni mwanamke.
Mwaka gani hiyo shehe?
Yaani nikipiga mahesabu mpaka sasa hivi ilikuwa ni 2000, 2010, 2010, 2010.
2010. Ilikuwaje?
Wakanambia wewe ulivyo sio mtu wa kuweza kukaa hapa bara, twende Zanzibar, huko ndo mambo analipa sana. Mimi nikasema kweli kweli, niliweza kuchukuliwa na huyo mtu akanipeleka mpaka Zanzibar. Zanzibar kufika huko kweli akaja akanipatia mtu. Huyo mtu akaniambia mimi nafunga ndoa kabisa na wewe. Tuliweza tukaja tukafunga hiyo ndoa. Shehe akawa anajua kwamba mimi ni mwanamke tokana ile hali niliyokuwa nayo. Baada ya hapo kujua sio mwanamke, nilipigwa kipigo kikubwa sana na kupewa masaa 24 isiweze kuwepo Zanzibar. Baada ya hapo nilifukuzwa nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam nikarudi kukaa maeneo ya Kota, ambayo ni maeneo ya Kota. Hapo niliweza kufunga ndoa mbili tena za jinsia moja, na kwenyewe nikapigwa, nikapelekwa gerezani, nikakaa wiki mbili, nikaja nikatoka, nikaendelea kuishi maisha hayo.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Niliweza sasa kuanza kutoboa masikio, kuanza kuvaa hereni, kuanza kuvaa nguo za kike. Nikawa navaa nguo za kike, kanga, madela, vitu vyote kama hivyo, magauni, niko sivai tena suruali. Baada ya hapo nilianza tena kutumia vidonge ili niweze kuwa mweupe, niweze kuwa mweupe sana. Nikaja nikawa mweupe kama mzungu, nikachoma sindano, nikawa na matiti. Kipindi hicho nikajihusisha kuwa mwenyekiti wa mashoga, nikitetea haki ya mashoga Tanzania nzima, ambao niko nikienda mpaka niliwahi kuwekwa Segerea. Nimekaa Segerea kwa muda wa miezi miwili kwa sababu ya mambo hayo. Baada ya hapo niweza kufunga ndoa ya jinsia moja Zanzibar, wakijua mimi ni mwanamke. Shehe alivyonifungisha alijua ni mwanamke.
Mwaka gani hiyo shehe?
Yaani nikipiga mahesabu mpaka sasa hivi ilikuwa ni 2000, 2010, 2010, 2010.
2010. Ilikuwaje?
Wakanambia wewe ulivyo sio mtu wa kuweza kukaa hapa bara, twende Zanzibar, huko ndo mambo analipa sana. Mimi nikasema kweli kweli, niliweza kuchukuliwa na huyo mtu akanipeleka mpaka Zanzibar. Zanzibar kufika huko kweli akaja akanipatia mtu. Huyo mtu akaniambia mimi nafunga ndoa kabisa na wewe. Tuliweza tukaja tukafunga hiyo ndoa. Shehe akawa anajua kwamba mimi ni mwanamke tokana ile hali niliyokuwa nayo. Baada ya hapo kujua sio mwanamke, nilipigwa kipigo kikubwa sana na kupewa masaa 24 isiweze kuwepo Zanzibar. Baada ya hapo nilifukuzwa nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam nikarudi kukaa maeneo ya Kota, ambayo ni maeneo ya Kota. Hapo niliweza kufunga ndoa mbili tena za jinsia moja, na kwenyewe nikapigwa, nikapelekwa gerezani, nikakaa wiki mbili, nikaja nikatoka, nikaendelea kuishi maisha hayo. Niliweza kuchoma sindano za matiti, matiti akawa ni makubwa. Kipindi hicho ilikuwa najihusisha na kuvaa nguo za kike. Baada ya hapo niweza kuishi kwa maisha hayo muda mrefu sana, ikiwa natetea haki ya mashoga. Wazungu wakitoka Ulaya wote mimi ndo nawapokea, tunajishughulisha na maisha hayo ya kishoga. Kuishi maisha hayo kwa muda mrefu ambao sio mfupi sana, mpaka natimiza miaka 28 ikiwa naishi maisha hayo kwa mateso, kwa kusimangwa. Mamangu alikuwa akiniombea, mamangu aliteseka sana, mamangu aliweza kupata ugonjwa wa moyo kutokana na tatizo hilo. Mamangu alizomelewa kwa kuwa mamangu, sisi tumezaliwa watoto 36. Mimi ndio mtoto wa mwisho. Kwa mamangu tumezaliwa 8. Mimi ndio mtoto wa kiume, tulibaki wanne, watatu wanne walifariki. Kwa hiyo mimi nikawa mimi ndio mtoto mmoja tu. Nilianza maisha, mamangu alianza mateso makubwa sana akiwa anazomelewa mitaani na kuranika. Mamangu aliingia mikononi mwa Mungu akaanza kuomba, mimi siku mwanangu atakapokuja kubadilika atakwenda kumshukuru Mungu. Basi niendelea kuishi maisha hayo. Maisha hayo nikaenda kuishi kama mtumwa, kama mtumwa, kama mtumwa. Nikipita sehemu nilikuwa siwezi kutembea mchana, natembea usiku. Mimi nilikuwa na saluni mbili Magomeni Mapipa, nabandika kope watu, nabandika kucha watu. Baada ya hapo 2000 nikiwa sasa na miaka 28, nikawa kuna mama mmoja akiwa ananishuhudia na ananiambia, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu. Mimi nikawa simuelewi huyo mama anachokiongea, sikuwahi kabisa. Nikawa namtukana, namwambia wewe unaniambia habari za Yesu, namtukana mpaka siku moja nikampiga kibao yule mama.
Akawa hakuchoka, lakini yule mama akawa ananifuatilia, ananifuata kwangu, ananifuata kwa macheni, nimekesha na bia. Niliweza kuishi, niliweza kuwa nahubiriwa sasa na huyo dada. Kunihubiria, nilihubiria kwa muda ambao sio mdogo. Baada ya hapo siku moja kanambia chukua hatua. Kweli nikawa nasumbuliwa na kitu kwenye koo, kikawa kinanisumbua. Nikamwambia je, nikienda kuombewa kitapona kweli? Akanambia kitapona. Nikamwambia twende. Tukaenda kweli mpaka kanisani. Kufika pale nikaanza kuombewa. Kweli nilikuwa najua kwamba ni mambo ya kujiangusha ni ya uongo. Nikaanza kuanguka mapepo, nikaanza kuanguka, kubiningitika, yani mambo mengi sana, kuja kushituka nina harama nyekundu mwili mzima. Nikaja kashangaa. Wakanambia baki hapa, lakini mimi niweza kukimbia, sikuweza kubaki hapa. Baada ya hapo nikatoka nikaenda Akudo, ilikuwa inapiga Mango Garden. Nikaenda Akudo, nimetoka Akudo nikapata ajali mbaya. Baada ya kupata ile ajali, lakini sikuweza kuumia popote. Baada ya hapo nikasema au ni kwa sababu nimeenda kanisani nimemdanganya Mungu, alafu leo nimerudi huku. Ikabidi nirudi kanisani. Kurudi kanisani nikaenda kuombewa. Baada ya hapo mchungaji akaniambia usiondoke tena, baki kanisani. Kweli niweza kubaki kanisani.
Ndio, pengine labda kabla hujaendelea zaidi unaweza ukatukumbusha kwa haraka haraka, unakumbuka ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukawa umejiingiza kwa mara ya kwanza kabisa katika masuala hayo?
Ni kwamba naweza nikasema kwamba makundi ndio alisababisha nikajiingiza kwenye mambo hayo. Yaani sina sababu nyingine naweza nikasema zaidi ya makundi. Alafu baada ya hapo nikawa nimehubiriwa kuokoka, nikaenda na kuhubiri na kuanza kuombewa, nikawa naishi hapo kanisani. Ni kanisa la TAG Magomeni, TAG Magomeni, Magomeni Mikumi. Nimeishi kama miezi 6 nikawa niko kanisani. Baada ya hapo ndo nikaanza kujisikia sasa nina zile nguvu za kiume, kwa sababu katika miaka yote sikuwahi kupata nguvu za kiume kabisa. Ile ilikuwa ni pepo limeniingia ikanivunja kila kitu. Ndio nikaanza kusikia nguvu zinanijia usiku kwenye saa, nilikuwa kwenye saa 8 ya usiku, ndio zile nguvu zikawa zinanijia. Kwa hiyo nikaanza kupata nguvu za kiume kuanzia hapo. Nikaanza kujisikia vizuri, tukaendelea na maombi, wakaendelea na maombi, wakaendelea na maombi, wananiombea, waniombea, nafunga, naomba, wananielekeza. Nikapewa kabisa na mchungaji wa karibu yangu ambaye atakakuwa ananifundisha. Kweli aliweza kunifundisha mpaka nilipokuja kupata nguvu na kusimama vizuri. Nikamwambia sasa mchungaji, naweza nikatafuta mchumba nikaoa. Mchungaji akaniambia sawa sawa, basi tafuta Mungu atakayokupa, omba Mungu atakayokupa uweze kuoa. Kweli nikaendelea kuomba, nikaja nikampata mke mzuri, nikatangaza uchumba, kutangaza uchumba, nikaja nikaoa, kuoa, nikaanza maisha sasa ya Kikristo alokuwa salama. Nikaja nikabarikiwa mtoto wa kwanza, nikaja nikapata mtoto wa pili. Mpaka sasa hivi naishi kwa njia ya utumishi na kuanza kutoa albamu ya kwanza, nikatoa albamu ya pili, mpaka sasa hivi niko kwenye albamu ya tatu kwa njia ya uimbaji. Ina maana maisha yangu namtegemea Mungu, nikimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi na nyimbo nyingi sana, nyingi sana, nyingi. Nyingi sana, na nyimbo zinazidi hata 30. Lakini sasa hivi naweza nikaongelea albamu yangu mpya ambao iko hewani sasa hivi sana, imeshika vizuri. Ndio nyimbo yangu naweza nikasema Yesu nakupenda, nakupenda Yesu.
Kumwambia yule ambaye alipitia katika matatizo kama haya na bado yupo huko anashindwa kutoka.
Mimi nachoweza nikakisema ni kwamba mimi nilitengeneza ushuhuda, nina DVD za ushuhuda zinaonyesha maisha niliyopitia mpaka nilipokwenda kuokoka nini na nini, historia ya maisha yangu unaweza ukaona zile DVD ninazo. Alafu kingine cha pili ni kwamba mimi sasa hivi nimejitoa kwa ajili ya kuhubiria watu wote wanaoteswa na matatizo ya kulevya ya nini, wengine wameombewa bado hawajafanikisha, wanahitaji kufanyiwa counseling, kuna wengine wana watoto wao wanapitia maisha lakini mpaka sasa hivi hawajajua. Sasa mimi sasa hivi niko tayari. Yaani nachoweza nikakisema ni kwamba yani hakuna njia nyingine zaidi ya Yesu. Yesu ndiye anaweza kubadilisha, Yesu ndiye anaweza kufanya kila kitu. Yaani hakuna njia nyingine zaidi ya Yesu, kwamba ni kwamba kwa nguvu zako huwezi ukasema eti naweza nikamaliza. Ili utakapoweza kusimama kwa msimamo wako ukasema sasa mimi hii kitu nilichokiamua kinatoka ndani ya nafsi yangu, nataka Mungu aweze kunifanyia kitu kutoka ndani ya nafsi yangu, Mungu atakufanyia vile vile. Sio ile kuingia ukaingia kidogo na kutoka, kuingia kidogo, ni kuamua na kumwachia kila kitu Yesu Kristo ashughulike nacho. Yaani ina maana umechoka hadi maisha ulikuwa unaishi umeyachoka, sasa unataka kuanza maisha mapya. Sasa mimi namkabidhi Yesu afanye kazi hii. Nina uhakika Yesu ataweza kufanya kitu kikubwa sana ndani ya maisha yako na ataweza kubadilisha historia yako. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nishawapokea wengi sana, wengi nimewapokea sana, mpaka sasa hivi naendelea kuwapokea, mpaka leo naendelea kuwapokea wenye kuathirika madawa ya kulevya, wenye wameathirika na ushoga, walioathirika na usagaji, walioathirika na bangi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa mvuta bangi mkubwa sana, pombe sana. Kwa hiyo vyote mimi nashughulika navyo. Kwa hiyo natamani ushuhuda wangu uendelee kuwaponya na kuwajenga katika njia hiyo.
Uko chini ya kanisa gani kwa sasa?
Niko chini ya kanisa la TAG, Assemblies of God Magomeni Mikumi, kwa mchungaji Dastan Kanemba. Unajua sisi wanadamu watu tunafanywa kitu kikubwa kizito sana, lakini kukielezea ukamwelewesha mwenzako akaelewe inakuwa ni vigumu. Lakini Yesu amenifanyia kitu ambacho naweza nikasema amenitua mzigo mkubwa, kama naweza kusema bomu la nyuklia zito ambayo inaweza likapoteza ulimwengu mzima. Kitu Yesu Kristo alishonifanyia. Matunda tu. Naona matunda, baraka, maisha ninayoishi sasa hivi ni makubwa sana kuliko nilikuwa naishi kipindi kile. Maisha yanaweza kuwa mazuri lakini usiwe na raha nayo. Lakini sasa hivi naishi maisha ya amani kabisa kabisa. Ili uweze kunipata kwa kupata ushauri na kila kitu kutoka kwangu. Unahitaji elimu, unahitaji kila kitu, labda mtoto anakusumbua, labda chochote kinakusumbua, unaweza kupata kupitia kwa namba 0714651141.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.